Kiukweli Blaza Millard nakushukuru sana. Kwanza nimekoma, nilijua Ayo TV ziko tatu, kumbe hadi Geita zipo. Nimekoma tena, nimekoma. Jamani, Ayo TV sasa hivi imepanuka, imekuwa TV kubwa, ukienda mkoa yoyote unaikuta. Mimi nilijua Ayo TV tu iko da, kumbe Geita ipo, ukienda Mwanza unaikuta, ukienda Shinyanga Ayo TV ipo. Nimekoma tena, nimekoma.
Hii ni Ayo TV na Millard Ayo na ripoti kutokea mkoani Geita. Leo nakukutanisha na mchekeshaji maarufu kupitia mtandao wa TikTok anayefahamika kwa jina la Matabe. Ni mchekeshaji ambaye amekuwa maarufu sana katika mtandao wa kijamii wa TikTok lakini na maeneo mengine. Ayo TV na Millard Ayo imekukutanisha naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza kuhusiana na sanaa ya uchekeshaji kwa sasa inalipa kupitia mtandao wa TikTok. Tutaenda kufahamu mengi kuhusiana na huyu msanii. Jina lake anajulikana kwa jina la Matabe. Amekuwa akiigiza kupitia vichekesho mbalimbali kupitia mtandao wa TikTok ambao amekuwa akitrend kupitia msemo wake wa nimekoma. Ayo TV na Millard Ayo tunakuletea moja kwa moja kutokea hapa mkoani Geita. Matabe ni nani na anatokea wapi?
Matabe mimi ni Msukuma, mimi ni mtu wa Mwanza, kwetu nilizaliwa Sengerema, lakini wazazi wangu wanaishi Mwanza. Mimi ni Msukuma. Yeah.
Sanaa yako ya muziki umeanzia ukiwa wapi labda pengine?
Sanaa yangu ya comedy mimi nimeanzia Mwanza. Tulikuwa na platform moja pale inaitwa Comedy Village. Tulikuwa na kaka yetu MC Mnyaru. Sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao, anajiita Mnyaru wa Kariakoo. Ndo moja ya watu ambao waliamini sana kwenye ndoto zetu pale Mwanza, akaanzisha platform inaitwa Comedy Village, ikawa ina train vijana pale, ikawa ni platform. Kwa hiyo kupitia ile platform ya Comedy Village ikanijenga zaidi, nikakua na kupambana na mpaka nimefika hapa nilipo. Kwa safari yangu ilianzia Mwanza Comedy Village na mpaka sasa hapa nimefika. Kwa hiyo tunamshukuru sana brother yetu MC Mnyaru, aliamini katika ndoto za vijana wa jiji la Mwanza, akaweza kutuinua. Na sio mimi tu, wapo vijana wengi sana ambao wamepita Comedy Village na leo ni watu wakubwa sana. Ni hivyo tu.
Ilikuwaje ukaamini kwamba labda pengine una kipaji cha kufanya sanaa ya uchekeshaji?
Kuamini kwamba kipaji changu cha sanaa ya uchekeshaji, mimi nilikuwaga tu mdogo. Yaani stories za wachekeshaji bana, waga ni vile vile tu. Yaani kwaga tu ukikaa na watu ile unaongea, sema mbona unaweza kuchekesha wewe, jifunze kuchekesha, jifunze kuchekesha. Kwa hiyo nikawa nachekesha, nikaanza kuwa naigiza, nikajiunga kwenye makundi ya kuigiza, nikawa naigiza. Lakini kiu yangu kubwa ikawa natamani siku moja nifanye stand up comedy. Ndio sasa nikasema sasa comedy inaanzaje kuifanya? Ndio nikaja nikakutana sasa na Mnyaru vile, nikaenda pale Mwanza, ndo nikatrainiwa sasa kuhusu comedy, nikaanza kujifunza comedy, nikajifunza vitu kuhusu comedy na mpaka leo ndo nimekuwa hapa nilipo. Yeah.
Mtu anatamani kufahamu kuhusiana na msemo wa nimekoma. Ilikuwaje kuwaje labda pengine ukaja na msemo wa nimekoma?
Bana, msemo wa nimekoma, hii ni true story kabisa. Ni mambo ambayo yalinitokea. Nilishika simu ya mpenzi wangu, nimekashika tu simu ya mpenzi wangu, nikaanza kupekua message. Sasa ile michepuko yake zikaanza kutuma message kwamba huyo kenge yupo, huyo mbwa yupo. Nikasema kumbe mimi ni mbwa, kumbe mimi ni kenge na sijui. Sasa nikachukua ile story, nikawa nenda nawaambia watu wangu wa karibu, bana, mimi mpenzi wangu nimeshika simu yake. Ikawa hivyo, watu wakawa wananiambia, ukome kushika simu ya mwanamke, simu ya mwanamke haishikwagi, ukome kuchunguza. Sasa walivyokuwa wananiambia ukome ukome, nikawa naona mbona kama hichi kitu hichi. Nikaichukua bana ile nimekoma. Ni ile ile story ya mimi kuumizwa na mpenzi wangu. Kama utakuwa umeangalia video za nimekoma, video ya kwanza kabisa nimekoma, nilielezea hii story kwamba nimekoma kushika simu ya mpenzi wangu, nikashoot ile content nikaiposti, nikaona comment zimekuwa pale ukome ukome ukome. Nikaja nikashoot clip ya pili kwamba nimekoma kupenda wanawake weupe, nimekoma wanawake weupe sijui wana gharama sana, wanawake weupe sijui wakija ghetto wanafika kufunua tu friji. Nikaposti na ile na watu wakaipokea, ikawa nimekoma nimekoma. Sasa ndo nikaona hii kitu hii nikaizidishia vitu sasa, nikaanza kutafuta vitu vingi sasa kuhusu nimekoma, nikaitafutia ideas ndo ikaenda nimekoma, imepokelewa, nashukuru watu wameipokea mpaka imefika hapa nimekoma sasa hivi, nashukuru sana Mungu.
Kwa sasa Matabe ni mtu wa aina gani na hapendi kitu gani labda pengine?
Kwa sasa mimi sasa hivi Matabe, mimi sipendi dharau. Sipendi tu dharau, lakini pia Sipendi sana kujihusisha na mambo ya ovyo, mambo ya uvunjifu wa amani, kujihusisha na mambo tu mabaya, mfano kufanya content za matusi matusi, sipendi sasa hivi. Yeah.
Umewahi kufanya show za uchekeshaji labda pengine kama stand up comedy kwa Dar es Salaam, na pengine uko chini ya lebo gani ambayo inakusimamia kwa sasa hivi?
Show za stand up comedy nimefanya sehemu nyingi sana. Nimefanya Mbeya, nimefanya kama nilivyokuambia pale mwanzo, nilikuwa kwenye platform ya Comedy Village. Hiyo platform ilikuwa inajihusisha na mambo ya stand up comedy. Kwa hiyo nimefanya sana pale Mwanza ikanijenga. Nimefanya Mbeya, nimefanya Arusha, nimefanya mikoa mingi sana. Dar es Salaam pia nimefanya kwenye jukwaa la Waisa, nimesimama jukwaa la Waisa, majukwaa mengi sana nimefanya Dar es Salaam ya stand up comedy na bado naendelea kufanya.
Kwa sasa uko chini ya lebo ya nani?
Hapana, kwa sasa sina lebo, nipo tu mwenyewe napambana. Sijawa na lebo yoyote kwa sasa.
Kwa Dar es Salaam sasa hivi, mashabiki lakini pia na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wanakuchukuliaje kutokana na comedy ambayo unaifanya kwa sasa?
Kwanza kabisa sasa hivi nashukuru Mungu, mapokezi kwa watu yamekuwa ni mazuri. Unapita hata sehemu watu wanakujua, unapita sehemu watu wanaomba hata kupiga picha na wewe, watu wanakusalimia. Kwa kweli sasa hivi nashukuru sana Mungu sana sana sana. Hicho kitu kimenisaidia. Sasa hivi unapita sehemu watu wanakujua, nasalimiana nao. Ni hivyo, mapokezi kwao ni mazuri, wanafurahi kuniona. Matabe nimekoma, yani wanafurahi kuniona zaidi. Kwa mimi pia napenda sana kukutana na mashabiki zangu na napenda sana.
Uchekeshaji wa mtandaoni unalipa?
Ya, unalipa. Uchekeshaji wa mtandaoni unalipa, ndio maana unaona wachekeshaji wanazidi kuwa wengi. Unalipa sana kwa sababu utapata matangazo, watu wanataka watangazie biashara zao. Hivyo unalipa.
Swali zuri, swali zuri.
Kiukweli kuhusu wanawake nimekoma. Wanawake wanajua sasa hivi Matabe ana hela, Matabe ni tajiri. Ukikutana na Matabe anakupa 500,000. Dada jichanganye, utakoma. Kuhusu maisha ya sanaa na maisha ya mtandaoni, kikweli changamoto zipo kila sehemu. Changamoto zipo, changamoto tunazipitia, ndio hivyo kama hivyo majaribu, mtu anahitaji tu awe na wewe kwenye mahusiano, lakini ukiangalia wewe focus yako kwa sasa sio wanawake tena, unahitaji kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ukianza kuviruhusu viingie kwenye kusudi lako vitakuharibia kusudi lako. Kwa hiyo zaidi tuna focus sana na kule ambako natamani kufika. Haya, tutafika hatua tu, tutayafungulia tu milango na menyewe, lakini kwa sasa hivi tumeyafunga kwanza. Sitaki wanawake wanikome. Wapo kaka, DM nyingi sana. DM ni nyingi sana. DM nyingi sana. Kama jana tu niliposti niko Aleni hoteli pale, DM nyingi sana. Naomba tu nije nikusalimia hapo, mje nikuone. Ni nyingi sana, ni watu, unajua dunia sasa hivi tulipo, watu wengi wanatamani sana, wanatamani kuwa na mtu ambaye yuko tayari. Kwa mtu akimwona Matabe sasa hivi ana trendi, Matabe ana watu wanamjua, kwa mwanamke anavutiwa. Kwamba nikiwa na Matabe labda nitapata 1 2 3, lakini kumbe wewe haupo kwenye kusudi la Matabe. Matabe ana vitu vyake, ana vipaumbele vyake ambavyo anatamani kufika. Basi hapa tujafika, tunatamani tufike kule. Siku moja Matabe anafanya show ya comedy Benjamin Mkapa pale. Ndio tunatamani tufike huko. Mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio tunatamani tufike huko. Sasa hapa bado tukianza kuruhusu kufungulia milango hivi vitu tutachelewa kufika.
Msanii gani ambaye anakuinspire mpaka kufikia labda pengine kwamba unatamani kufikia level kama ambayo yeye yupo kwa sasa?
Msanii ambaye mimi ananiinspire, comedian ambaye ananiinspire sana sasa hivi mimi ni ndugu yangu Joel Master. Joel Master napenda haso zake, napenda Joel Master anavyo haso. Hata nikikaa na Joel Master huwa ananiambia jiambie unataka kuwa mkubwa. Mbio unataka kukua. Kwa hiyo Joel Master ananiinspire sana haso zake anavyopambana, anaenda Mwanza anafanya show anajaza, anaenda Mlimani City anafanya show anajaza. Kwa hiyo mimi pia ni ndoto yangu, natamani siku moja na mimi nipite humo humo kama anavyopita Joel Master ambaye ni role model wangu, ananiinspire kwa sasa. Kuhusu kwenda kusajili msemo, kwanza hata wakati tu na uanza wazo hilo lilikuja kwamba nikausajili, lakini nikasema hapana, sitaki kusajili, nataka kiwe ni kitu ambacho kila mtu atakitumia. Kwa sababu mtu akikitumia mimi ndo nakuwa. Ndio maana yule msemo nikawa na uanza, mimi Matabe nimekoma. Kwa mtu ukisema nimekoma, mtu nyuma yake tu anajua kuna Matabe. Kwa hiyo nitamani niwe na kitu ambacho Nisikifunge, mtu yote aweze kukitumia. Ndio maana sijataka kwenda kukisajili. Nimeacha tu mtu yote atumie, atakayejisikia atumie tu basi, ni hivyo. Wale mabinti kwanza kabla hata ya kuiposti ile video walinitafuta. Waniambia, kaka, sisi tumependa unachokifanya, sisi pia tumefanya challenge ya hivi. Nikamwambia safi, ipostini. Kwa sababu kupitia wale mabinti, kwa sababu clip yao ilisambaa sana. Kupitia wale mabinti pengine kuna watu wamenijua mimi kupitia wale mabinti. Ndio maana nasema nimekoma mimi, sikutaka kuifunga. Nitaka tu kila mtu afanyeje, aitumie kwa uhuru wake. Kupitia wale mabinti kuna watu mimi wamenijua, ndio wameijua nimekoma zaidi. Kwa sababu wale mabinti wamefanya moja. Kwa mtu akitaka kuona clip zingine za nimekoma, inabidi amtafute Matabe ili aendelee kuona nimekoma zingine. Kwa hiyo wale mimi walinitafuta na mimi ndo niliwaruhusu postini hii video na mimi pia nikawaposti, ikaenda sana. Nashukuru Mungu.
Matabe, kwa sasa una elimu gani?
Kiukweli mimi elimu yangu ni form 4. Nisha form 4, nikaamini katika kipaji, nikashindwa kujiendeleza, nikaamua tu kukomaa na game ya sanaa. Ila kwa sababu elimu hainaga mwisho, tutasoma.
Mipango yako ya baadaye ni ipi?
Mipango yangu ya baadaye mimi ni kuja kuwa mchekeshaji mkubwa, lakini sio kuishia tu kuwa mchekeshaji mkubwa, kuwa mchekeshaji ambaye nitakuwa na thamani kwenye jamii, lakini pia kupitia kipaji changu mimi niweze kusaidia jamii yangu na jamii yangu inufaike kupitia ucheshi wangu. Ndio maana na plani sana huko baadaye nije niandae matamasha ambayo yatakuwa ni ya kurudisha kwa jamii, kurudisha fadhila kwa jamii. Yaani kwamba nenda na tamasha Matabe leo naenda kuchekesha watoto yatima, Matabe leo naenda kuandaa tamasha na kuchekesha mahospitalini, kuchekesha, yani hivyo. Natamani jamii sana inufaike kupitia kipaji changu. Yeah.
Watu wanatamani kufahamu kuhusiana huyu Matabe ni nani. Unaweza ukatupa angalau hata kionjo kidogo ambacho tunaweza tukakipata kutoka kwa Matabe?
Mimi kiukweli tu Matabe nimekoma, tena nimekoma. Nilijua nikifanyiwa interview na Ayo TV, sasa nimeenda kuwa mtu likubwa duniani, sasa naenda kuwa li superstar, nimekoma. Yeah. Kuna siku moja nilikuwa kanisani, pastor alisema kitu kimoja, alitolea mfano akasema Mariam alienda kinyume na utaratibu. Kwa pastor akasema kwamba kwenye maisha yako ya leo nenda kinyume na utaratibu. Usiende kama wenzako walivyoenda. Wewe tafuta namna yako, nenda kinyume na utaratibu. Sasa mi Matabe ambavyo sasa Matabe ambaye namtengeneza, kwanza sitaki awe Matabe, yani wanasema brand, yani sitaki awe Matabe ambaye bana ataogopwa na kila mtu. Ndio maana mimi naishi maisha ya kawaida ambayo kila mtu anaishi. Unajua siri kubwa wasanii ambao hawajaijua, mashabiki zetu wanatamani sana kutuona tukiishi kama wao, wanafeel sana. Yani anasema da, kumbe huyu ni mwenzetu. Ndio maana mimi ningesema sasa kwamba niishi sasa maisha ya kistaa, pengine leo mimi nisingekuwa nahojiwa na hayo. Kwa sababu jana mimi kufika hapa Geita nikapanda daladala ya baskeli, panda daladala ya baskeli napita, kakaangu kaniona, nimekutana na mashabiki zangu, kupitia huyu kuniona ndio ikapatikana connection na mimi leo kufanya interview na nini. Na haya tuseme sasa, Matabe sasa niishi kistaa sasa, nifunge tinted za magari, sitaki watu wanione. Hii connection ningeipata. Kwa hiyo kuna wakati tunajizibia baraka zetu kwa sababu tunataka tu tujiweke yale maisha ambayo yani kwamba mimi sitaki sasa nionekane, Matabe wasitegemee kumuona hivyo. Mimi wataniona popote. Mimi nitaishi maisha ya kawaida kama ambavyo nimelelewa na nimekuliwa, nitaishi hivyo. Kiukweli brother Millard nakushukuru sana. Kwanza nimekoma, nilijua Ayo TV ziko tatu, kumbe hadi Geita zipo. Nimekoma tena, nimekoma. Jamani, Ayo TV sasa hivi imepanuka, imekuwa TV kubwa, ukienda mkoa yoyote unaikuta. Mimi nilijua Ayo TV tu iko Dar, kumbe Geita ipo. Ukienda Mwanza unaikuta, ukienda Shinyanga Ayo TV ipo. Nimekoma tena, nimekoma.